Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MBOSSO hapa pamoja na ZUCHU.
Ya MBOSSO Khan. Mm.
Na hii hapa hivi ni baada ya ZUCHU bwana jana kuwa amemfanyia kitu kikubwa sana mama yake cha kumnunulia gari aina ya Alphard, gari ambayo mama yake alikuwa anaipenda sana.
Gari ya ndoto.
Sio gari ya ndoto, alikuwa anaipenda.
Si ndio? Maanake kama kitu kama labda mimi napenda niwe na hali ya, maanake ndoto yangu ni kumiliki hali ya.
Yaani yule alikuwa anaipenda tu gari ile kwamba bwana mimi napenda aina hii ya gari. Lakini sio
Kuwa na ndoto na kitu fulani na Yani sasa ndio hiyo, maanake kuna magari mengi.
gari ya ndoto yake.
Kuna aina ya magari mengi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba mimi napenda kitu fulani, kitu ndo kile ndo kiko moyoni, ndoto yake kumiliki kile kitu, au ndoto unaelewa nini labda? Maana mtu
Mimi najua ndoto ni kitu kikubwa cha kuanzia mabii.
Hamna, yani ndoto unaweza kama mimi kikweli mimi nataka ndoto yangu ni kumiliki kibaskeli fulani. Kile kibaskeli kuja ukipata nimetimiza ndoto yangu. Kwa mama nasema mama ZUCHU ametimiza ndoto yake, gari ambayo alikuwa anatamani kuwa nalo, ndoto yake kumiliki ile gari. Kwa hiyo kashalipata.
Sasa jana bwana ZUCHU aliweza kumnunulia, ilikuwa ni just kama story tu kwamba mama unapenda gari gani? Yani mimi napenda aina ya Alphard kweli yani. Ndani unapenda muonekano wake wa ndani au wa ndani, yani unaupenda sana. ZUCHU akasema okay, akamfanyia surprise jana akawa amemnunulia.
Okay.
Sasa amekuja hapa na kuandika kwamba mwisho wa siku bwana nimeweza kumnunulia mama yangu gari ambayo anaipenda. Anasema video ya kwanza ilikuwa ni mwezi uliopita, nikamuuliza unapenda gari gani mama? Akanijibu napenda gari aina ya Alphard. Anasema nina furaha mno, miezi 12 iliyopita sikuwa hata na uwezo wa kumlipia nauli mama yangu. Allah akuweke zaidi, uzidi kula matunda yako mama. Unastahili zaidi ya hili mama yangu. Khadija Kopa. Mwenyezi Mungu atujalie sote uwezo wa kuwatunza wazazi wetu. Amen. I love you mama.
Okay.
MBOSSO hapa ndo alikuwa, unajua MBOSSO huyu ni yeye pia baada tu ya kupata vijisenti kidogo akawakumbuka kwanza wazazi wake.
Akabidi naye pia awazawadie.
Unajua huyu MBOSSO baada ya kuwa lile kundi limevunjika, lile kundi la Yamoto Band limevunjika, alirudi kijijini kwenda kulima, kwenda kufanya kulima kule.
Yep. Sawa sawa. Akaenda kufanya shughuli za kilimo.
Kwa baada ya kuja kusainiwa na record label ya WCB, akapata vijisenti kidogo, akaamua akawatoa wazazi wake kule kijijini, awalete town, kwenye ile nyumba ambapo watu wengine wanasema kwamba Mkubwa Fella alisema ile nyumba alimpa MBOSSO toka yuko kwenye kundi la Yamoto Band, lakini alikuwa hajaifanyia finishing.
Yep. Mjini. Aliwajengea. Okay.
Kwa hiyo MBOSSO akaifanyia finishing, alafu mama yake wakachili mle.
Yeah.
Mama na baba yake.
Kitu kizuri sana.
Wakachili mle wale kidogo maisha.
Yeah, waishi town kidogo.
Unajua? Akasema bwana nimewakabidhi pia na gari, mkitaka kwenda kuemea hata sokoni basi mnaenda.
Mnaenda. Sawa sawa.
Unaona bwana, kitu kizuri sana. Sasa MBOSSO baada ya kumuona pia ZUCHU kafanya kitu kile kile ambacho kama yeye alichowahi kukifanya, akasema Mwenyezi Mungu atakufungulia zaidi kupitia hili inshallah.
Yep. Ulilofanya kwa mzazi.
Kwa sababu MBOSSO ameshaona.
Yeah, kwamba ukimkumbuka mzazi ni baraka tosha, kwa sababu anasema wazazi wako ndo Mungu wa duniani.
Nakubali.
Kwa wenyewe ukiwaheshimu, ukiwasaidia, wakiwa wanakupa baraka zao, manake wewe pia mambo yako yanaweza yakaenda vizuri.
Nakubali.
Na wewe ambao utakao, sio kwamba ujing'ang'anize sasa na mimi nifanye juu chini niweze kuwatimizia wazazi wangu.
Fanya kidogo ulichonacho.
Yani wewe ulichonacho, kama unaendelea kupambana, one day Mungu akibariki, utafanya vitu kama vile
Kama hauna endelea kupambana. Mwisho wa siku watu wataweza kwenda hata kuiba.
Sema na mimi tu nimfurahishe mzazi wangu.
Basi ile inakuwa haina baraka.
Haina baraka ile kwamba utakuja sasa kwanza mpaka mzazi anakushangaa, umetoa wapi hela wewe? Utakuwa umeiba wewe. Unaona sasa najikuta sasa mzee ana wasiwasi, kwa naweza nikawa yeye kaja nitokea puani, kumbe kachomoa sehemu.
Mzazi anashindwa kukubariki.
Kwa hiyo inabidi tu tumuombe tu Mwenyezi Mungu, tukipambana, tukitafuta, ukipata au unasaidia. Kwa hiyo MBOSSO anakuambia hakika Mwenyezi Mungu atakufungulia zaidi ya hapo. Kweli of course.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mtu amereply kwako boss. Kwamba hakuna mtu amereply kwako boss. Anasema mimi nipo hapa kwa ajili yako. Watu ni wajinga. Kwa hiyo hapa MBOSSO eti
Kwa MBOSSO. Kwamba hakuna mtu aliyekuja kureply kwake
hakuna mtu ambaye amekuja kureply kwake. Hilo mimi nitatetea jina lake.
kwa ajili yako.
Huyo mwingine sasa kwamba da, unasema kwamba nisamee kwa kicheko jamani. Kwa sababu kwamba King Khan. Kwa sababu kwamba tuwe tu marafiki wa sapu jamani, mimi natokea Kenya. Okay. ZUCHU hapa kaja akamjibu MBOSSO kwa kumwambia amen kaka.
Huyu anasema kwamba na wewe uwape wazee. Mbona shawapa long time.
Kitambo sana. Kwa hivi Lavalava naye ashaganua ndingeti, ashaga hapa, ye bado sijako. Labda naye muda ukifika atanunua. Masuala mandinga manini watanunua.
Vanny Boy akaja kuweka emoji ya moto. Zuchu akaja akamwekea moto pia. Yasa kwamba Zuchu barikiwa sana Zuchu. Mwingine asa kwamba big congratulations. Mwingine asa kwamba usije msahau baba sasa kwa zawadi poa na yeye akafurahia kama mama. Yeah, of course watu ambao wameshatengana kidogo.
Yeah. Japokuwa sema ndo hivyo, ila Zuchu ana
Labda unajua kama wazazi bwana sometimes pia wanatoa mizigo kwa watoto wao. Sasa unatakiwa wawe pamoja. Kama hiyo gari hiyo manake ukitoa ni wote.
Walikuwa wanatumia kwa sababu gari kwanza ni kubwa.
Hey.
Ile ni una kama watu kwa sababu unaona huku nyuma sina siti kama
Yaani hata kama ingekuwa ni baskeli, yani akitoa pale nyumbani ni ya wote.
ni ya wote. Kwa maana yake
Yani manake sio kwamba hivi unampa baba unatafuta tena hela tena unaenda kumpa mama tena. Yani unakosa hadi muda hata kujipanga sasa.
yeah, kabisa inabidi saa Zuchu kama inawezekana.
Unashindwa hata mtu kujenga.
Kwa sababu unakuta sasa hapa ni tena hapa tena baba ataona wivu.
Kwa sababu unapomjengea mama yako nyumba hata milioni 40, unatakiwa tena baba umjengee tena ya milioni 40 tena usimjengee milioni 5.
Baba naye anaanza tena kuwaza. Anaanza kuona siku hizi tu umeshaamua tu kaa kwa mamako na mjengea unampa nini. Kwa hiyo unakuta wivu.
Lakini kama mko pamoja wangeshare ile.
Unakuwa ni rahisi sana kuwahudumia. Lakini Zuchu yuko sawa na babake, naona siku hizi anakuwa anaenda sana kumsalimia babake. Vitu kama kwa maana yake.
Lakini baba anaweza akasubiria hata baada ya miaka 3. Unajua mambo haya.
Naye asubiri, naye asikilizie tu, atapewa tu zawadi.
Lakini pia unajua tena mama ndo alikuwa mstari wa mbele.
Keshi naye nini, kaenda kamtafutia kuna nafasi kule kwa Chibu, kila issue.
Mstari wa mbele kufanya kila kitu, nafasi, kusoma. Ndio maana hata yeye jana, ndio maana hata yeye mwenyewe alisema kwamba na mimi angalau nianze hata kurudisha tu mahela mengi niliyoyatupa kwa ajili ya huyu mtoto kusoma.
Niliotoa. Kwa sababu kwenda mara India kule kusoma, amekaa huko India si miaka 3, pesa za mamake hizo. Kwa hiyo kule India sio rahisi rahisi tu, kwanza nauli tu hivi kwenda kuishi kule, pocket money za kule changamoto.
Washuaga wanakujaga kupangaa wanapoona mtoto katoboa.
Changanyikiwa kabisa, sema hapa ningejua yani. Unaona kwamba ndo naambia kwamba mheshimu mtoto kwa sababu hujui kesho ni nani. Kesho inaweza kuwa ndo president.
Unaona kama mzee Abdul kipindi bado tunafahamu yule ni nani?
Ni mzee wake.
Situation kama ile ni mbaya.
Ya, sana sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja.
Kama mwanzo ukumdhamini mtoto anakuja kutoboa.
Alafu mwisho wa siku anakuja kutoboa
Kwa sababu Zuchu pia na babake amekuja kupatana baada ya Zuchu kuwa ametoboa, akaamua bwana baba nini bwana kuwa karibu bwana na Sasa wazazi chunga sana, chunga sana.
ukubwani baada ya kuwa kwenye game. Nimjue. Kabisa. Mambo mazito sana. Kwa hiyo wazazi tuwe karibu na watoto wetu.
Huwezi ukajua mtoto wako atakuwa nani kesho.
Kabisa. Unaweza kuwa hata kiongozi mkubwa hata.
Wengine wanasema kwamba hata utajiri unaweza ukaupigia uzeeni. Huku poto ukatoka free lakini ukafika uzee unataka kufa, unashangaa magari yanaanza kuja manini, yani unakula maisha.
Ukaanza kuenjoy kweli. Kwa ndio hivyo bana, tuheshimu watoto kwa sababu unashangaa mtoto wako anakuja kuwa ndo rais au mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.